Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Kakuru Msimu kutoka Mbeya ambaye atatueleza yanayojiri huko kuhusiana na sakata linalowahusu balozi mstaafu Dr. Wilbroad Slaa, wakili Boniphace Mwabukusi na Mpaluka Nyangali maarufu kama Mdude ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi wakikabiliwa na tuhuma za kutoa kauli zenye viashiria vya makosa ya jinai. Karibu Kakuru, tufahamishe nini kinaendelea kuhusiana na sakata hilo.
Asante sana Halima Shebuge. Kwanza nieleze tu kwamba mpaka muda huu tunapozungumza, toka asubuhi nilikuwa katika viwanja vya Mahakama Kuu kanda ya Mbeya. Waandishi kwa ujumla wetu tulikuwa tuko pale tumepiga kambi tukifuatia kwa karibu zaidi kujua ni nini kitakachojiri katika mahakama hiyo. Kwamba toka jana ilikuwa kwamba watuhumiwa hao watatu wafikishwa katika Mahakama Kuu kanda ya Mbeya, kwa maana ya Balozi Dr. Wilbroad Slaa, wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi, halikadhalika na kada wa Chadema Mdude Nyagali Chadema huyu, kwamba katika wakati huu wote ambao tumekuwa pale tulikuwa tunataka kujua ni kweli watafikishwa mahakamani ama la. Lakini hii leo wakili wa wanayotetea Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude, huyu ni wakili Philip Mwakilima, amezungumza na wanahabari akasema kwamba kwa kweli hajui kinachoendelea mara baada tu ya mamlaka zinazohusika kwa maana ya polisi, halikadhalika taasisi mbalimbali ambazo wanasema kwamba wamekuwa wakizifuatilia, wamemuomba awe mvumilivu kwa maana kwamba hawa watuhumiwa leo watafika mahakamani, lakini hajui ni lini watafikishwa mahakamani. Katika kufikisha kilio chake kwa serikali, ndipo moja kwa moja akatoa kilio kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiomba kuingilia kati kwa sababu wateja wake makosa wanaotuhumiwa nayo makosa makubwa ambayo hayana dhamana, makosa ya uhaini. Kwa hiyo akasema kilichobaki ni kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe kuingilia kati, pengine kutoa tamko lolote lile la kuhusiana na wateja wake, ikizingatiwa kwamba Dr. Wilbroad Slaa kwa umri wake kulala chini ya sakafu katika kituo cha polisi anakoshikiliwa kwamba ni jambo kubwa sana ambalo pengine inaweza kusababishia magonjwa. Na katika wakati huo huo pia akaeleza kwamba mteja wake Boniface Mwabukusi naye ni mgonjwa, ana mishono mingi, hivyo anavyoendelea kushikiliwa huko polisi au kwenye vituo vyao vya polisi huko na kulala chini inaweza kusababishwa kupata magonjwa mengine pengine kwa siku za baadaye. Hivyo akatumia nafasi hii kwa kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa walau tamko linalotakalosaidia wateja wake kupelekwa mahakamani ama kuachiliwa au kufunguliwa mashtaka mengine yote ambayo yana dhamana, ikizingatia kwamba kosa wanalotuhumiwa nalo, kosa la ambalo wanatuhumiwa nalo wateja wake halina dhamana, Halima. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mwanasheria wa Boniface Mwabukusi pamoja na Mpaluka Mdude Nyagali huyu Philip Mwakilima ameiomba serikali kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kati, pengine wateja wake wakapata hiyo dhamana ama kufikishwa mahakamani kwa wakati, kwa sababu mpaka sasa hivi amedai kwamba wanashikiliwa kinyume cha taratibu ndani ya masaa 24 ambayo pengine natakiwa mtu mhusika amefikishwa mahakamani yamepita, na wao mpaka sasa hivi basi hawana njia nyingine zaidi ya kumwangukia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Je, kuna taarifa yoyote ya polisi ama mahakama iliyotolewa kwa siku ya leo kuhusiana na sakata hilo?
Mpaka sasa hivi mamlaka zipo kimya sana, nasi tumekuwa tukifuatilia kwa pande zote kutaka kujua, lakini kwa maana ya jeshi la polisi limeendelea kuwa kimya likifanya utaratibu zake zenyewe, lakini halikadhalika upande wa mashtaka ambako ndipo watuhumiwa hawa yanatokea mashtaka yao kupelekwa mahakamani, bado pia hatujapata taarifa yoyote ile. Kwa hiyo waandishi wa habari tumekuwa tukipata taarifa kutoka upande mmoja tu ambazo ni upande wa mashtaka ambao upande huu unatetewa na huyu wakili Philip Mwakilima, lakini upande wa serikali kwa kweli mamlaka zimekuwa kimya na mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea na lini watuhumiwa watafikishwa mahakamani, bado pia imekuwa ni jambo ambalo limekuwa la siri sana. Na sisi kama unavyojua Halima, tumekuwa kwenye viwanja vya mahakama kwa muda mrefu toka walipokamatwa tukaambiwa kwamba wako Dar es Salaam kwa maana Dr. Slaa, lakini kufikishwa katika mahakama hii kuu pia tumekuwa tukifuatilia, lakini bado mpaka tunapozungumza mamlaka za serikali ziko kimya kutoa taarifa ni lini watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani. Pengine na sisi tungeweza kuujuza umma kupitia taratibu hizo ambazo zimekuwa zimewekwa wazi na hizo mamlaka.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.